Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nilikuwa nawapa hawa angalizo wasiingie huku. Ukidumbukiza huku ambako sasa kumeanza kukauka, unaweza kuona sehemu kama ni ngumu, lakini ukiingiza mguu hapo ukajikuta umezama. Ni tope zito.
Mkuu wa mkoa, tusiende sana huku, pengine panazama, tafadhali.
Tusiende sana sana, tunapita upande huu. Kwa hiyo mama, hapa damage iliyopita ni kubwa sana. Na miili mingi iliokotwa mjini kule ilitoka kwenye barabara hii.
Yeah. Kwenda na maji.
Miili nyingi ambayo tumeokota mjini ilitoka kwenye upande huu. Ndio iliyoburutwa mpaka kule mjini chini tukaiokotea kule.
Poleni sana.
Na mama naye pia kwake pamepata damage kipande kiasi cha nyumba kwa upande wa huku, ambao kwa sababu naye pia yupo kando kando ya palipokuwa sasa asili ya mto, pameingia mti, pamevunja kipande cha ukuta nyumba.
Ndio.
Lakini nyumba zingine huko ndio zimetoka kabisa, haziko. Karibu Mheshimiwa Rais, tuangalie tena kidogo huku mbele. Naam. Hapa hapa. Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa huku kazi ambazo zinaendelea Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaona kule kuna vijana wa jeshi JW. Wao wako huku sasa tangu ile siku ya tukio. Wako huku wanaendelea kufanya kazi ya kusafisha pamoja na kujaribu kutoa mamiti mazito.
Kusafisha.
Wananchi wanatusaidia, kuna maeneo wanasema hapa tunahisi kama pana mtu, tukimpa taarifa nani Mheshimiwa Jenista anaelekeza timu ije huku. Kwa hiyo timu inakuja, wanaanza kufanya hatua za awali. Wakishajiridhisha hapa pana mtu, ukaguzi mkubwa unakuja wanafanya, tunatoa mwili tunapeleka. Kwa hiyo ndio kazi inayofanywa na vijana wako huku pia, mbali ya kazi wanaofanya, lakini tangu paanze kukauka pia kunahitajika ulinzi. Kwa hiyo wanasaidia pia na ulinzi, baadhi ya nyumba wanaendelea kusafisha nyumba zao, na zile ambazo zimekatika nusu wanaendelea kuzirejeshea.
Ili watu wasiingie.
Basi na sisi tunapita huko zaidi ya mara mbili mara tatu kwa siku. Nafikiri jana tulikuja huko nafikiri karibu mara tatu, na mheshimiwa anasema twende tukaangalie saizi pakoje, saizi pakoje. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka eneo lote ile ambalo limepata maafa. Kwa hiyo hii ni sehemu moja. Tuliona tukupitishe kwa sehemu hii uone utakapopita kwingine huko pia kote kuko kama hivi, lakini utakuona kwa juu. Ila ni eneo kubwa sana ambalo limepata athari. Sijui kama kuna kitu nimeacha Mheshimiwa Waziri.
Hapana, Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri, na labda ninachoweza kuongeza, tunashukuru sana vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Kuna maeneo yalikuwa tata kweli kweli. Kwa mfano hapa unapoona kama wana misumeno na nini, kazi iliyokuwa inafanyika pia wakati mwingine miti iliyosafirishwa ni mikubwa, lakini ile miti ilikuwa imekaa juu ya miili ya watu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kukata na nini na vikosi vyetu. Kwa mfano pale tulitoa maiti mbili kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kama hivyo wanavyosema, wananchi wakisema wanahisi hapa tunaweza, wanatuambia na hapa kulikuwa na nyumba. Kwa mfano jana tulikuwa Gendabi saa 11 mpaka saa 1 usiku tuliitwa kwamba tunahisi kulikuwa na muuza kioski mmoja alikuwa na kioski chake hapa, tumepagundua. Na tunashukuru kweli mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi walisaidiana na vikosi vyetu, na mimi nilikuwa hapo. Tulitoa mwili wa kwanza, kukawa na grili kubwa, tukasema tutoe grili, tunatoa grili, mwili wa pili uko kwa chini yake. Kwa hiyo kwa kweli kazi ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hali iko hivi, na unaweza ukaona hili eneo, lakini ukienda kule Gendabi eneo ni kubwa mara mbili ya hili. Ukienda tena, yani kwa kweli, na hasa haya mawe, miti mikubwa iliyoporomoka, na ukiwa juu ndio unaona ile mifereji iliyojifomulate imechimbika na imeweka njia, na ile njia zote ni mawe matupu. Na tulikuwa tunaongea na wananchi wako very positive kwamba kwa sababu hii imeshatengenezwa njia nyingine sasa ya asili ya kudumu. Kwa hiyo ni lazima tu wananchi waelewe sasa, hawa waliobahatika kubaki waondoke tu, manake El Nino tulioitabiri ndio sasa kipindi chake.
Waondoke wapishe njia.
Kwa hiyo kama mvua ilionyesha kwenye hili tukio, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ndogo sana, lakini wenzetu wa mamlaka ya hali ya hewa walituambia Hapa inaweza isinyeshe ikanyesha kwingine, effect tukaja kuipata hapa.
Ikaja na maji.
Kwa hiyo hata hao waliobaki, lakini hata jana wakati tunapita na Mheshimiwa Rais mara ya kwanza, tulipopita tena mara ya pili na juzi, wanatuambia sisi tuambieni tu, kwa kweli hata sisi hatulali sasa hivi. Tukisikia tu radi unaanza kutetemeka. Kwa hiyo nadhani sasa kuanzia kesho ni awareness program, kusudi watu waanze tu kuondoka kwenye maeneo hatarishi. Nakushukuru Mheshimiwa.
Haya.
Tuna wainjilisti yuko hapa.
Samahani Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunakuomba kidogo upate picha na wananchi kidogo wa faili kidogo.
Sio picha, wafaidi. Wamekuja kwa ajili yako. Waambie wasogeze tu.
Muonekano.
Waje, waruhusu waje.
Salama.
Mimi ni Mwinjilisti Elibariki Naman.
Ah, ndio wewe.
Ndio mimi hapa. Hapa uliponikuta ni nyumbani kwangu hapa. Na hapa tunaposimama ni shambani kwangu hapa. Niliona kwa macho kilichotokea. Ilikuwa saa 12 kasorobo asubuhi. Nilisikia ngurumo, kitu kama kile kinachoshindilia barabara kikinguruma. Mimi nikatoka, nafungua mlango, maji yakaingia ndani yakafikia magotini hapa. Sasa nikapiga kelele, mama tokeni huku ndani. Sasa nilipotazama ule mkuyu, unaona kile kisiki kilichobaki kile pale. Nikaona kitu kimepiga ile ikaanguka. Nikajua hii ni hatari. Tukakimbia, tukakimbilia shule. Nikipiga kelele, jamani tupande mlimani. Mafuriko yanakuja. Mimi nikifikiri ni mafuriko. Lakini kwenye kile kitu mimi kitu nilichoona ni kama uweusi wenye ukungu na moshi ikiangusha miti. Tukakimbilia kule, baada ya dakika 20 tukarudi. Baada ya kuona kama mafuriko yanakuja, tungeona tu maji yanakuja. Baada ya dakika 20 kuisha, tukarudi pole pole. Mchungaji mwenye nyumba hii hapa siku ya Jumamosi alikuwa na tafrija hapo nyumbani kwake. Ni mwanachuo, alimaliza chuo tarehe 9. Kwa hiyo kulikuwa na pongezi siku hii ya Jumamosi. Alikuwa na wageni wengi hapo nyumbani kwake. Akawaombea watoto wake wanne walale nyumba moja hapa. Mchungaji huyu alitaka kukimbilia kule, nikamshika mkono nikamwambia kila mtu ana kifo cha kwake. Wewe twende.
Kwa hiyo watoto wamekwenda.
Wamepatikana miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana, lakini mmoja aliokolewa na ni majeruhi na alitibiwa. Kwa hiyo leo wao wameenda kuzika kule nyumbani Bashnet, miili miwili, mwili mmoja bado haujapatikana.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo hapa tunaposimama hivi unavyoiona, hii ni makazi ya watu. Nyumba 7 ziliondoka hapo, kipande kilichobaki ni kile pale unachokiona. Kwa hiyo kinachotusikitisha ni kitu kimoja tu, kifo ni kitu cha kawaida. Lakini mtu mmoja akifa au wawili, si bado tutaenda nyumbani?
Ndio.
Sasa hatuna watu, hakuna nyumba, hata kumbukumbu hivi unavyoiona. Hiki ndicho kinachotuumiza sisi.
Kazi ya Mungu.
Ni kazi.
Na hatujui Mungu katuletea hili kwa makusudi gani. Kwetu sisi ni kupokea na kumshukuru.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.